Alitutangazia pale wagombea ubunge saa 7 muwepo pale. Kwa hiyo sisi hatukujua chochote. Hilo jambo la kwanza. Lakini mimi pale kwenye kikao kile kile nilipewa barua kabla kikao kijaanza. Kwa hiyo sasa sikujua kati ya wito na barua vina mahusiano au havina. Kwa hiyo mimi vyote, na ndio maana nyie mkaniuliza sana, nikasema sijui mpaka nifike hapa. Kwa hiyo nilifika ndani, kumbe barua inanikumbusha taratibu za uchaguzi nisije nikakosea. Kwa sababu niliuliza wenzangu wenyewe wote. Nyie wengine mmepewa, akasema ah, ni wewe peke yako. Nikasema inawezekana mimi ndio nimekosea kwenye sehemu. Sawa, kwa hiyo ikawa ni hilo la kukumbushwa. Jambo la pili likawa tumekuja hapa kufanya nini? Wakasema kuna TAKUKURU hapo hapa wakuelezeni elimu msije mkachanganya tukakosea. Hilo likawa la kwanza. Lakini la pili, upigaji wa kura majina yalivyopangwa, ili elimu hii watu wenu msije wakakuuliza mkashindwa kujibu. Jambo la tatu, muangalie majina yenu yalivyoandikwa msije akakosewa tena. Hayo ndio mambo yalikuwa ya msingi. Jambo la mwisho sasa ambalo ndio nilioji mimi ilikuwa kupata details za kila kata, kwamba mnaenda kwa kukutana ili kupiga kura, lakini je, hao wapiga kura ni wangapi? Sidhani kama katika kweli ya kawaida sio tu wapiga kura, nyie kuna watu hapa matawi pia hayajui huko. Yaani wakala wangu unamwambia kakae pale alinde, anajua mpiga kura ni nani, ana sifa ipi. Wakala si lazima awe kiongozi. Haya, kaja mtu sasa amjui. Kwa hiyo katibu atakuwa anakwenda, huyu ndiye anarudi, huyu siye, kata zote uchaguzi tena. Kwa kusema hivyo, nilikuwa naomba kupata zile detail, niwakabidhi mawakala. Wewe uko Kiliwiti, chukua karatasi yako 56 zisije zikawa 57, itakuwa kuna shida hivi, ili mradi wakala naye afanya kazi kwa urahisi. Sasa wakala anakwenda kufanya kazi hajui chochote, alafu sasa muda wenyewe ni leo, wakala hajui. Hebu niambieni wewe mpiga kura mwenyewe. Barua za mwanzo za nyuma zilikuwa zinaonekana kuvunja sheria. Kwa hiyo mimi nikategemea moja kwa moja kwamba wanavyopendekeza chini wilayani watasema huyu ana nidhamu kwa sababu ya 1 2 3, na evidence unaweka kama katibu unaenda mkoani hivi, usisikia kuna wanakata huku, sikia majina kata fulani kata. Kwa hiyo nikajua mimi mpaka nikajua kule wakijithibitishia, kwa sababu juu intelligence yako kubwa, serikali ipo, chama kipo kinachunguza, alafu inasema kweli huyu ana nidhamu asirudi. Sasa chama kilivyosema mimi narudi kimenisafisha maana yake, ndio kwamba mimi kwa zile nilizoambiwa ni taarifa za barua zangu za mwanzo zilikuwa sio, kwa sababu wamechunguza wao, mimi sina sema kujieleza. Ikarudi. Sasa nimerudi naanza kwenye vikao tena. Mambo mengi yametokea hapa kati, sitaki kuulizia kwa sababu ni mambo mengi. Sasa imetokea jana Buguruni. Saa 10 jioni napewa barua. Hebu niambie siku ibaki hii. Tumetembea siku tatu kata 10. Shughuli zote tufanye. Tunapewa barua muda ule. Kwa hiyo nyinyi mlivyoniuliza ile barua nikamwambia siongei barua saa hizi. Nimechoka, sijakula jana asubuhi mpaka jioni. Lengo nikakabidhi dokta. Dokta hakuisoma, akamkabidhi huyu. Huyu naingia kwenye gari kapaniki. Barua unashika hata kujua. Nikamwambia sikiliza. Mansuri, ndugu yangu, usifungue hiyo barua kwanza mpaka nile. Wewe bwana akaondoka nayo. Akanitafuta baadaye usiku nisha relax. Nafungua ndo nakuta yale yale nakumbushwa. Na picha nyingine yaliyopo ambayo moja kati ya zile kuna picha ziko kama 6. Moja kama hivi mlivyokaa hivi picha ipigwe. Alafu nyingine na hii nembo ya bango la kwenye nini. Sasa nikaona wilaya yote Ilala mimi na magrupu yapo. Huku katumwa nani, huku katumwa nani, huku yote. Sasa hii sheria iko upande upi? Basi sikia mtu mwingine watu ngutaje pa barua. Nije sasa nijue labda kuna nini, amefika hapa hajaniambia kitu. Labda tulikuwa nimekukumbusha. Kwa sababu gani hii za kutoka kwenye nini? Kile kile tu ulichotuambia sijaelewa, nataka kuelewesha sieleweshi. Ah, no, sisemi hilo neno. Wasinge tuita.
Kwenye masuala
Ushirikiano unao. Lakini sasa wewe mfano hapo simuoneshe habari. Unavyoniuliza nikikosea si unaniambia tena, rudia. Mimi nasemaje?
unakosa ujibu, unarudia.
Lengo lako ni nini?
Nielewe.
Mimi ndio nisema ndani. Anasema wenzako wote wametulia, wewe ndio unauliza. Sema mimi ndio sijaelewa, inawezekana wenzangu wamezidi elimu na kila kitu. Sijaelewa ni sasa kuelewa tu. Akasema nasoma andika. Nikamwambia nikiandika mimi kwa jinsi barua nilizopokea, nitaambiwa pia nimeandika sicho. Chukua katibu wangu. Karatasi nimechukua hiyo hapo. Nikatoa kabisa. Katibu wangu niandikie tu wewe. Alafu saini chini. Kwamba Liwiti 17. Mpaka chini. Alafu saini mimi sinapiga idadi nakuja kwa wakala wangu. Wakala njoo. Unaenda Buguruni 37. Unaenda ili kusiwe na ugomvi, usiwe na sababu yoyote. Ili wakanielezee ni kama ikitokea CCM, si ndivyo nilisema ile neno nakumbuka eh? Wakaniambia ni taratibu. Tumekuja hapa ndani wameanza kubadilisha tena yale majina tena. Ambazo taratibu zilikuwa kule imekuja tofauti. Si ndio?
Kwa hiyo hapo wameweka jina lako.
Namba 1 hapa ibaki hivi vya kwangu. Ila sasa namba 7 karudi namba 2. Sasa watu wa kule wengine wanajua kusoma, wengine wanaangalia picha tu, wengine sio, unaelewa vizuri hapa. Na hakuna kama unaangalia Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawekaga vitu mapema. Kwa hiyo hata sio kwa naambiwa huyu ndio huyu, akiona kijani. Sasa sisi vya vyetu imeandikwa tu jina na namba ya mwisho. Haya wewe hujui kusoma, kipofu.
Maskini ya Mungu. Tunamgombea ndani mule, bingwa kabisa naoni. Ah, okay fine. Nikauliza swali kwamba jamani, kama majina haya yamekosewa yarekebisheni. Sasa hivi mfano tunatoka, mnaenda kurekebisha sasa hivi. Je, ikitokea sasa limekosewa tena tutajuaje? Na asubuhi tunakuja kwenye uchaguzi. Swali la kwanza kwamba okay, umetuleta sasa hizi. Ni kitu kizuri sana. TAKUKURU alikuwepo, wanatuasisitizia sheria kwamba jamani msivuje. Tumechukua kitu kizuri, kasema nikamsifu mpaka katibu wangu kwamba mmetuleta kwenye eneo ambalo mnatukumbusha kila mara tusifanye makosa. Sasa wale fika mwishoni tunapewa idadi ya wapiga kura wa zile kata. Yeye ndio mwenye data. Si wagombea tuwezi kuwa na data kwa sababu sio watu wote kama ni viongozi. Nikamwambia katibu, eneo hilo ndio eneo muhimu kuliko maeneo yote. Kuondoa kuonyesha kwamba kuna shida yoyote. Useme taratibu hizo namba za mwishoni, wapiga kura wa Buguruni wako hawa. Hii tukiona wamezidi watoto wanajua. Simple two questions. Akanambia usinifundishe. Hilo ni la kwanza. Kama sika usikufundishe, mimi inawezekana ukisema haraka haraka sikusikii. Karatasi yangu hii hapa. Nikopie tu wewe mwenyewe afu saini chini ili mimi kesho nikikwambia uliniambia 38 na umeandika, kwa sababu ningeandika mimi sio nikatalia. Mimi siandiki, sijapewa katika hiyo. Nikamwambia sasa kama tumeitana kwenye kikao, mjumbe anauliza, hapewi nafasi, mimi nasubiri nini? Kwa sababu kikao cha saba najua kila kitu chote wanachosema, si ndio? Sasa tunaitwa, mimi najua tunazidi kukumbushwa. Lakini lingine, watu wetu leo wanaenda kupiga kura kwa jinsi mlivyowaona wajumbe wa shina wale wanne, uwezo wao mwingi si wakubwa, sio sababu si wapya. Lakini hawajui hilo ballot likoje. Yaani leo nikikuulizia jamani, kesho tunakupiga kura zimekaje kaje? Hebu niambie ninyi sasa. Mtajua kweli? Mpigaji, mgombea hajui, mpigaji hajui. Kwa hiyo asubuhi pale kutakuwa na kazi ya kwanza kuelezana, huyu umemwona ndio yule, huyu. Kumbe uchaguzi unatakiwa kila mtu awe na haki. Kwa hiyo swali langu likawa niandikie, akakataa. Swali la pili nikataka kusema kuhusiana na wenye sifa, ili ikifika pale mtu wangu asije akasema huyu ana sifa, huyu mkabishana. Lakini mkitoa ile ripoti si inakuwa iko pale. Hata leo ukiangalia wote wameandika wapiga kura ni hii hawa, au imewekwa serial Tume ya Taifa. Wewe ukienda pale unaangalia jina lako likiwa alipo, sio mtu akwambie yeye upo. Naambia sasa wale kule wana sifa vipi? Nikamwambia basi kama hivyo haiwezekani, mimi kikao hiki kimenishinda. Twendeni tukapiga kura, baadaye tutaonana. Ndio hayo tu. Lakini mimi nimebakia namba moja ile ile, Rajabu Amiri. Hayo mengine wapo wenyewe watahadisiana. Rajabu Amiri baki ile ile namba moja. Kwa logic gani? Wamesema Rajabu Amiri Abdalla. Amiri na A na Abdalla na A. Kwa hiyo tumechukua hii yako ndio tumetumia ya kwanza. Asante. Nimechukua ya kwanza nikajua okay concept. Mtu wa pili akachukuliwa B. Lakini wa pili ni B ya Bona. B ya Bona ukiangalia mwisho ni L. Kwa nini siku ile kaja huko? Sasa nikaona juu imetumika mfumo wa kule, chini imefika B. Yaani mimi na Bona tumeweka 1 2. Barua niliyopewa jana haina shida aina, nilikuwa nakumbushwa taratibu. Niwaombeni ndugu zangu, kesho tukafanye uchaguzi usiokuwa na shaka ndani yake. Msitoe rushwa. Kulikuwa na mtu atakuru hapa. Msanii akitoa rushwa atakaa Rajabu. Awe kasema, kwa hiyo mtu akikomba maji usimnunulie, akikomba kwa sababu si msanii itaonekana mimi. Msitoe rushwa. Tutakupeana kama ni sadaka na chengine baada ya hapo, kwa sababu saizi msanii yote akifanya chochote ni mimi. Na waomba wasanii wenzangu wa jimbo la Segerea lote, asimpe mtu kitu chochote kile, na atakayempa akikamatwa mimi naachana naye. Ni hayo ndugu zanguni, niwatakie safari njema ya kurudi makwenu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.